Hii leo amezungumza katika kaunti ya Meru wakati wa zoezi la kufungua rasmi barabara ya Isiolo kuelekea Ruiru na kuwahimiza Wakenya kutoshiriki maandamano kwani yamechangia pakubwa kuongezeka kwa uharibifu wa mali ya umma ambayo imegharimu serikali fedha nyingi kurekebisha hali ambayo inaendelea kuzorotesha uchumi wa nchi.
Akizungumza akiwa Meru, Rais William Ruto amesema kuwa wananchi wengi wameyapoteza maisha na mali yao katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea, akiongeza kuwa Kenya ni nchi ya demokrasia na amani na kuwa Wakenya hawataki kuzorotesha uchumi wa Kenya.
Yule mzee wa kisirani na kitendawili na maandamano ati anataka kutuletea vita, anataka kutuletea kuharibu mali ya watu. Mimi nataka niwaambie watu, tumemkalia ngumu jana na leo na kesho, ama namna gani? Na mimi nataka niwashukuru Wakenya, Wakenya wote Kenya wamekataa mambo ya vita, wamekataa mambo ya violence, wamekataa kuharibu mali ya umma ama mali ama biashara ya wananchi. Sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi ya amani. Tunataka kujenga uchumi wetu, hatutaki kuharibu uchumi wa Kenya. Hatuna Kenya ingine, Kenya ni hii moja.
Rais amewapongeza polisi kwa namna walivyokabiliana na waandamanaji wakati wa maandamano, kwani hatua hizi zimesaidia kudumisha amani nchini, kulinda maisha na biashara za Wakenya.
Na mimi nataka nishukuru askari wetu wa polisi, wameweka amani katika taifa letu la Kenya, wamezuia wahuni na wakora na wahalifu wote kutokana na kuharibu mali ya watu, kuharibu maisha ya watu, kutuletea fujo, kwa sababu hawa hawana mpango yeyote. Ukiona mtu ati anaweka sufuria kwa kichwa ati hivyo ndio unga itapungua, si huyo ni mtu wako na akili kidogo sana, ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Sasa watu warudie, tumekubaliana? Tuko pamoja? Nyinyi ni watu wa maendeleo ama maandamano? Wale watu wa maendeleo nione kwa mkono, wale watu wa maendeleo.
Hadi sasa inaonekana kuwa serikali imeshikilia msimamo wa kutofanya handisheki na upinzani. Hadasa Crystal, Look Up TV.
Naam, shukran.